Chizzi Podcast, rapchasayantist, niko na the man Jemo hapa hivi straight from Mtaani Television ama Mtaani TV. Another discussion Buddha ama another topic yenye imekuwa ikihappen.
Aha. Aha.
Wakenya wengi sana especially kwa Twitter wamekuwa wakisema Somali, especially kutoka ile time yenye Ruto alienda akamaliza vetting akaanza ipite Ramu.
Mm. Mm. Isiolo. Ndio barabara itoke Elwak. Huyo jamaa tunafaa tumpee flowers. Ikuje Mogadishu, iende Samatat, ikuje wapi?
Iende Kotulo, itoke hapo iingie Isiolo.
Iende Kotulo. Uongo. Na bado unaweza unasikia hebu piga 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 ndio.
Ndio barabara itoke Ramu iingie Kotulo, iende Shamrate, iende Modogashe.
Uongo, uongo. Uongo, uongo, uongo. Uongo. Nasikia Bazenga anabonga hata break character. Nyinyi vijana nyinyi tutawasafirisha.
Alafu sijui ni nini Kasonko anajifanya ati asikii watu wakimu.
Mm.
Unajua sometimes naonanga video, naona hii nduru inapigwa lazima unasikia.
Mm.
Hakuna vile inaweza kuwa tu watu wasema na watu unajifanya na wewe ndio uko karibu kabisa.
Sasa
Kama mimi naweza sikia na niko on video
au mabazenga unajua wanakuanga vile sisi wengine hatuwezi kuwa. Wako na strong character. Character yenyewe mtu anakudanganya hivi akikuangalia na anajua anakudanganya. Character yenyewe mtu anakukoroga akikuangalia. Na sasa hao wanajua sisi tunajua wako na strong character. Ndio maana unaona Ruto vile amecram mpaka Samatat, lazima afikishe barabara mpaka mali inaenda ndianze mambo sasa zingine za mnyamaze. Juu akibreak hivi atasahau tena warudishe Elwak na mko Samatat.
Atasahau. Ai. Sasa Kasongo alienda akatoa vetting.
Mm. Mm.
Akatoa vetting ya national ID na Wakenya wameleta noma. Na mimi naelewa ni kwa nini Wakenya wameleta noma, because unajua kitu moja wasomi kwanza wanafaa kuelewa, ama niseme wasomi wa Kenya, ni ati vetting inafanywa Kenya mzima.
Mm. But unajua
Mimi nikienda kuchukua kitambulisho, niliambiwa nilete kitambulisho ya mama, nilete living certificate, nilete birth certificate.
mm. Mm.
I think nilete certificate kama 4. Nimesahau because nilichukua kitambo kidogo, but ilikuwa like 4 certificates.
Eh. Mm.
Zikapitiwa, nikafanyiwa vetting and then ndio nikapatiwa nini? National ID.
But sasa unajua shida ikujia hapo. Vetting ina happen Kenya mzima. Mahali penye ngori ya hawa sasa inakujia ni ati sasa vetting yao iko na vetting ingine. Like vetting yao unasikia kuna wase walikuwa wananichapia ati mtu ameenda ku apply ID hadi miaka 2 miaka 3 haijawahi kujanga. Like huko hivyo ma vetting hata unacheki huko hivyo Northern Kenya hata mse mbigi hapa anatuchekia kwa 25 bado ana ID. Sababu process ya kwenda kuchukua hizo ma details zote ni ngumu juu hawajulikani wako ile pande ingine ama wako huku. Na sasa mahali ngori yao inakujia ni ati sisi kama Kenya tunataka land yao ikue Kenya. But tunataka tu exile wakae kama watu wa nchi ingine kwa nchi yetu. Sasa hapo ndio penye noma yao inakujia.
Oh. Oh.
Juu noma yao wanasema kuna siku nimeona Farah Maalim akibonga anasema kuna Wasomali wa huko Somalia wenye hata hawajai kuja Kenya na kuna Wasomali wako Kenya wenye hata hawajaienda huko hivyo. But sasa wenye wako Kenya wanatitiwa vibaya kama watu wenye wako
Wale wako zile maeneo. Lakini sasa unajua sisi tukisikia Kasongo akisema hey, no vetting, sasa tunajua border zimefunguliwa mzee, unajua lazima watu waingize baridi. Watu lazima waingize baridi mzee. Kama mimi sasa I remember tukikutana na Osama bin Laden face to face, I was 18. Na nilikuwa tao mzee, nilitoka Siaka, nishapigia hiyo story kwa iko nini. Na nilitoka Siaka nilikuwa nasimamia Kariakoo mzee.
Osama hapana mchezo mzee bwana.
Buda nilifikiria ni earthquake jo.
Juu
Because earth ilienda hivi, nikaa huko kwa ocean.
unamcheki hivi
Buda jo kuangalia hoteli naona breaking news.
Osama in Kenya.
So let me say hatuna historia poa na materrorist kama wa Kenya. So tukisikia border inaweza funguliwa, alafu unajua Somalia hakuna ati gava stable. So it's a terrorist heaven, unaona?
Kama president wao anaishi huku.
Si ati kuna gava stable. Nasikia unaweza tuma mtoi duka akanyage mchanga alipuke, unaona? Huko ni ngori, unaona?
Mtoto mchanga.
Mtoto mchanga alipuke.
Amelipia huko.
So the moment wa Kenya walisikia no vetting, ile kitu iliingia kwa akili the first ni huyu jamaa amefungulia hawa, amefungulia watu.
Mm. Amefungua boda.
Ndio tunajua wanaletea ngono na iko hivyo by the way. Si ati ni hiyo border ya nini peke yake. Ukienda border ya Busia wao pia wanatreatiwa hivyo.
Hata Busia huko kwa Uganda.
Udo tumlunje, sisi tuna pepo aje afadhali Uganda, unasikia tukibonga. Tunazushanga mbaya.
But unajua huko si serious. Like sasa
Hata kuna mwingine niliona akizusha KTN akisema mimi ilibidi nikaoa Uganda. Labda aje Kenya wananinyima mpaka kitambulisho, yani jamaa aliamua tu kwenda nchi yenye anaambiwa ametoka huko, because I remember pale Busia unapatanga Okelo Okelo.
Mm.
Majina ziko jina ziko same.
Same. Hata nilikuja kushangaa kuna wakale huko na wakale huku.
Wanaongea the same language. Si wako. Kuna wakale UG. Wale hata ukimbia mbio.
Ule alishinda si anaitwa Chelagat.
Hata nimeona mtaa fulani inaitwa Kapchorwa. Wanaishi na huko hivyo.
So hapo kwa hiyo border pia ya UG pia kuna hiyo mshike mshike.
But sasa hiyo mshike mshike haijashika sana huko. Imeshika huko hivyo juu ya hiyo story ya Tera. Juu kama leo vile tunabonga, kuna wase wawili, mmoja anaitwa Hassan, mwingine anaitwa Jacob. Wameshikwa juu walikuwa wamekuja kujaribu kuabduct wase wenye walikuwa wanafanya kazi huko hivyo nini. Kuna sewer line inajengwa huko hivyo pande za Mandera. So na Walami. Sasa hawa vijana wawili wenye inasemekana ni hiyo mbogi ya Somalia walikuwa wanataka kuwashika. So unaona penye shida inakujia.
Yeah.
So watu wakiona ma issues kama hizi wanauliza hawa watu kama wametoka huko na mpaka wanaweza forge hizi makaratasi. Like hiyo side ya Northern Kenya ni sensitive sana.
Hiyo ni sensitive.
Juu ya hawa sio hapo hivyo Somalia.
Juu wale majamaa wa huko hivyo juu. So sisi tunahofia, but Kasongo unajua ni rais. Unajua ukiwa rais unafanya vile unataka. Na si hatujakataa hizo vetting zitolewe kama wanaona wananyanyaswa sasa. Lakini sasa manze jo wa Kenya online wamekuwa unajua kuna Wakenya hawatambui jo Kenyan Somali. Jo wanaita tu Somalia.
Ba sasa acha hata tubonge na hawa Somalis.
Kuna Wakenya hawatambui buda, especially on X. Kuna Wakenya walikuwa wanasema these guys are the same. What are you saying bana?
Oh, they are all, but then juu hata ukiwaangalia unajua mpaka traditions, mpaka kila kitu. Mpaka in fact hata ukiwaweka wawili hapa, hata mmoja anaweza changanyikiwa ajui ni wa wapi. Lakini wote hapa hivi ni wa nini? But kila kitu cultures.
Unajua wanaongea lugha moja. Majina ni same. Kama vile nimekwambia hapo UG. Ni Mohamed Mohamed nani Kasim Kasim. So Wakenya wengi manze, nilikuwa by the way nilikuwa napitia X. Kuna majamaa jo hawafichi. Wanasema jamaa tuamue tukimbize hawa.
But
Kuna majamaa wako na unajua hiyo si idea poa because unajua hao ni Wakenya.
itaharibu nchi.
Hiyo itaharibu nchi. Hao ni Wakenya wamezaliwa Kenya.
Na sasa unajua ngori ni
Si tuko na shida na hiyo vetting. Mimi niko na shida na hiyo vetting, lakini sina shida na Wasomali. In fact sina shida na Wasomali wametoka Somalia.
unachiki kama vile
Mimi sinanga ngori nao.
Mimi ile ngori tu yenye mimi nakuanga nayo na wasee wa Somali ni vile wanakuanga wa sensitive sana sana. For example, Mo Salah ako na makosa gani ya kituish Christmas? Yaani wamekasirika na wako serious, na Mo Salah mwenyewe watoto wake ni Wakristo.
Wife ni Mkristo.
I think wife wake nadhani ni Muislamu, but sijui watoto wake ni Wakristo aje. But yeye celebrating ati for ile kubash ati hiyo Muslim, but yeye ana celebrating juu ya wajunia wake.
Unajua sasa Islam na unajua kuna mambo mbili hapa. Kuna Islam ambaye ni dini na kuna Somali ambaye ni tribe. So huh?
So unaweza pata Msomali Mkristo. Unaweza pata so Msomali Mkristo.
Wako Buda unajua mimi the reason why nilisema sina shida na Wasomali wa kutoka Somalia is because mimi life yangu yote, schooling life and my from the day I was born, nimeinteract na Wasomali because nimezaliwa Mathare Valley na Mathare imeshikana na Eastleigh. So nimesomea Eastleigh, kanisa nimeenda Eastleigh, shule nimeenda Eastleigh. So ilikuwa tu ni kuvuka barabara niingie Eastleigh. So nimeona wale Wasomali kuanzia wale wa kitambo, wale walikujanga sasa original tulikuwa tunaita Galgale. Because sasa wale walikuwa waongeangi hata Kiswahili ama Kizungu, wale walikuwa original Galgale. Unajua the father of these Galgales wenye wako sahihi.
Hiyo lugha ya huko.
So mimi the reason why napenda Wasomali is because walikam kutajirisha Kenya. Hakuna reason nyingine. Wao watu walikuja na pesa yao.
But hata wakikuanga hivyo.
Walikuja the politics za vita zilifavor Kenya sana. And this is how America became rich.
Okay.
When your neighbor is fighting, you inherit the riches. So wale wa Somalia wako na pesa hawangeweza kuenda nchi zingine sababu pia hazikuwa na amani, kama Ethiopia, Eritrea, hakukuwa na amani. Mpaka UG, Northern Uganda, maarea wanaweza ingia kulikuwa na Kony. So hao majamaa wenye wako na do, unajua tajiri anatakanga peace. One thing about rich people. Wewe sasa ungekuwa ka billionaire, hizo protest uzione zimeanza.
Una mbio mbio una step.
Bro, unaambia tu wife, just get an air ticket.
Si ndio maana wase wanapelekanga.
Yani hawangojagi jo wadosi.
Si ndio maana wanapelekanga watu hii nini? Wanapelekanga watu wao Mayolo. Hata kwa isho fulani ya Terence yenye anaosha wasee do, hii sijui Ngamoya. Kuna party ya mwisho ikiisha wao upanda mpaka ndege wanahepa like ase wanakuanga
Wanaenda majuu. Wadosi hawangojagi. So Wasomalia wale walikuwa na do vile kulianzaga war, because hiyo war ilikuwa in 1991. 1991 I was a very small boy. So vile vita ilianza na ikaenda for like one year. So wale Wasomalia walikuwa na do walikamke. So hiyo utajiri yote yenye iko Eastleigh, South C, hiyo utajiri inafaa kuwa Soma.
Ingekuwa huko.
So nyinyi mlifanya vizuri sana Wasomali kuleta utajiri, na mimi naona mkiendelea kuleta, because now you'll never take these malls to Somalia. These are our malls.
Zitaishi hapa.
Bro Mohammed, if you go, you go. Unaona?
But mall inabaki. But like
Mall inabaki. Mall itakuwa hapo for 100 years. Hata watoi wako watakuja. Unajua kuna kitu moja wa Kenya wanasema ina ni bo. Ati wa Somali wanakuanga na bibi wanne, unajua watakuwa na watoto wengi, the population is we unaongea ni kama hujui world inaenda mbele. World irudi nyuma. World inaenda mbele, inaenda mbele. Mimi nikiwa mdogo, because I'm talking to someone mwenye nimedate mademu wa Somali.
Mi walalo sijaijaribu.
But Buda hujaipata na karebel jo. Unajua mimi nilikuwa ICH 247. So ukipata karebel kale kana resist hizo ujinga, abuda katakupatia love mpaka utakreki.
Sijaipatana na kawalalo. Walai.
Hey, juu mi kama hiyo time ilikuwa like late 90s, like 97, na kulikuwa na mademu wa Somali walikuwa na rebel against being married as second wives.
Hebu acha nitafute.
So niambie sahii iko aje? Sahii utu tudem tumsom tu rembo rembo. Enda ukachukua ukaambiwa nataka kuleta wife wa pili, katakwambia because wameishi na Wakenya. The fact that wako Kenya means that wako na culture yao, but hii culture yetu itawa affect. Hakuna dem utaka kuolewa kaa bibi wa pili, especially kwa country kama Kenya yenye sio Islamic nation, yenye iko liberal na ako na right, anaweza toka aende kwa nyumba ya mwanaume na akae, na hakuna sheria atapelekwa, in Islamic nation watapelekwa kwa sheria, wanaitanga something something, apanishiwe.
Wa pili.
So madem hawa wanazaliwa eventually wataolewa na Wakenya. So hiyo theory ya ati sijui Wasomali waenda kuongezeka, hiyo toa kwa eh.
Aya, na nikuulize, tukikuanga tu hapo kwa Wasomali kuongezeka. Kuna day fulani nimemake video, alafu hapo hivyo chini Wasomali na Wakenya walikuanga wanabishana bishana juu Wakenya wanaambia Wasomali warudi Somalia. Alafu Wasomali wanatuambia sisi turudi Kongo. Unaget? Na mpaka sasa wanasema ati tukiweza fanya makosa tupige vita, wanaweza tuchafua. Kama na juzi hivyo ndio vile Farah Maalim alisema.
Ah.
Alisema kama kuna mtu anataka kuharibu peace yenye iko Kenya, ajaribu aguze Wasomali. Juu tunacheki after vile vetting ilienda ikafunguliwa huko, akina Natembeya walianza mambo. Akina Natembeya wakaanza kusema, oh, angalia security yetu itakuwaje. Sawa, Wasomali wanashangaa, sisi tukitolewa vetting mbona unaongelea security?
Ah, sasa hakuna vita inaweza kuwa kati ya Wakenya na Wasomali because unajua, oh, Somali is one of those Kenyan tribes zenye wako tu na place yao. Unajua kama sisi wengine tunabishana kwa sababu tumeshikana sana mzee. Waluya na Wajaka wamekuwa integrated mpaka wanaweza pigana sababu ya land na vitu kama hizo ni kidogo.
Na Wasomali by the way wako tu North Kenya tu ni yao.
Huko ni kwao. Wewe ushasikia msafiri anaenda kufungua duka sasa pale Mandera? Hakuna anga mzee.
Hakuna, hakuna.
Ukiwa tu msafiri anaenda kufungua duka Wajir, huyu amefiatu. Yaani huko tu ni kwao. Hakuna mtu amekataa. Hiyo ni area yao, wakae huko.
Hata na in fact mpaka ukienda huko Maraundi, hata umalizi dakika 2 wanakujua wewe si wa huku.
Wanakujua. Mimi sina haja ya kuenda ati mahali eti mahali penye watu wameenda sana sana, maybe naweza sema ni Garissa kidogo because haiko farthest sana kama hizo area za huko juu. But ni ngumu sana wa Somali. Mtapigania nini? Unajua sana sana watu pigania dispute za border. For example, ukiangalia Wakale na Wajaluo wanapigana place inaitwa Sondu because Sondu is where now we have Kalenjin and we have Luos in the same town. So hao wanasema hii town yetu, wengine wanasema hii town ye.
Na wanasema hii ni mtaa yetu.
So mnaanza kupigana. Sana sana vita zinakuwa kwa borders. Wasapere walipigana na Wakale because Wakale waliclaim this is our land, hamfai kuinvest hapa. But sasa Wasom mnapigania, so tunaweza anza wapi?
Na hiyo mambo ya boda. Okay.
Tumekosania nini hapo? Hmm?
Na nikuulize, juu hii mambo ya boda hata huko Kongo, hii mambo ya boda tu ndio inaleta noma. Hii Afrika, unajua kuna time nilikuwa nimesikia kuna conversation ya kufanya Afrika ikuwe mtaa moja.
Yeah, inafaa hivyo.
Like ikuwe kama hata hapa hivi East Africa, kuna matime zenye Jomo Kenyatta bado akiwa mkuu, walikuwa wameshikananga wote na akina Nyerere, wafanye tukuwe na gava moja. But sasa Bazenga alikataa akawatoka. Na unajua kama boundaries ndio inaleta ngori Afrika. Hiyo video itawaisha. Juu hata Ukraine si ni boundaries tu.
Ni boundaries tu. Mi naona hii nini, hiyo story ya boundary huko Northeastern hainanga shida because it is the same tribe. Boundary inaletanga shida saa zile kuna different tribes. For example, kama boundary ya Kenya sasa, God forbid, ingekuwa Northeastern is occupied by the Kikuyu, And then now the other side is Somalia.
Ingekuwa noma. Hapo
Sasa hapo kutakuwa na border dispute because sasa hawa majamaa watakuwa mnaingia kwe.
kwetu.
Sasa border unapata Wasomalia, kuna Wasomali Somalia, ukicross border kuna Wasomalia ke, so dispute itatokea wapi?
Ya Kenya.
So itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana.
Hakuna.
So hiyo dispute ya Kenya na Somalia na mimi hata nikiulizwa naweza sema ikuwe mtaa moja.
But hata I think
Ikuwe mtaa moja because mi wasom, mi na walike sababu ni majamaa kabla upate msom dingo unajua inakuanga hawakujagi kuchafua inchi, unaona.
Kenya, Somalia.
Tuseme wale wasomo wanakuanga materrorist wako kule kwao. Nao ndio tuko na shida nao sababu ya kitu inaitwa camouflage. Unajua anaweza kuja camouflage hapo you see, you know.
Aya, na hii mambo yenye watu wanaingililianga wa Somalia ati ni wachafu.
Eh. Eh?
Kama kwa ploti unapata
Ah, Buda mimi nimeishi na wasom Buda, si wachafu.
ni watu wanawekelea.
Ah, Buda oh.
Kuna mtu anasema ati siwezi ingia nyumba ya Wasomali.
Ah, hizo ni ujinga, hizo ni ujinga. Unajua mimi kutoka nikiwa mtoi mimi nime grow ya Eastleigh. In fact hata hustle zangu zote zilikuwanga Isich. Vile nilikuja nikafika 18 nikaanza kutafuta do. Tulikuwa tunashinda Eastleigh tukitafuta pesa. Na mi hizo zinakuanga ni propaganda. Mi wasoma wakuagi wachafu. Wasoma wanakuanga tu wako sawa, wako fiti, ni watu very cultural, unaona, ni watu jo, unajua there's Somali culture and there's Islam, vile nimekwambia.
Mbaya, Isili napenda tu kwenda kukula.
Na hizo ni vitu mbili kama hauko rada.
But umenishtua kama kuna Wasomali wa Kristo.
Eh?
Mimi nilikuwa jua tu wewe bora ni Somali wewe.
Eh, Buda wako ai wako mimi najua Yesu ni Bwana mtu anatolea zile mbaya mbaya.
Unamwambia kitu anashtuka ala ala.
Eh, wako hata huko kwao wako, hii si ati 100% Islam. It's only that ni majority. Eh, ni majority ndio we ni wengi, hata hapa Kenya ni vile tu Wakristo ndio majority. So watu wanasema kanisa kanisa, Ruto alitumia kanisa, but kuna Islam.
Juu hata mabazenga by the way walimvotia, unacheki Farah Maalim si anakuanga ndani ya gava kabisa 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 wakiwa na Aden Duale. Na bado sasa after hiyo day vile Ruto aliendanga huko hivyo akapigishana makelele na hawa say nini Kotulo huko hiyo siku.
Ah, ah,
Bado watu wa Kristo, si Kristo, Waislamu, viongozi wao, nimesahau jina wanaitwa. I think Muslim clerics wali make video waki condemn au mavijana wa huko hivyo, like wakiwaambia hapana, hata kama serikali ni mbaya, kuna better ways to channel manini zenu, vitu kama hizo.
Ah,
Na ama bazenga, okay, tukiwa hapo pia kuna worry ingine yenye wase wanakuanga nayo. Ukiangalia security apparatus zote hapa hivi Kenya, mingi ni mbogia hiyo side, like wenye wanaziran. Sasa wase wanakuanga zile zao. So Wasomali wanaulizanga aje, mbona sisi ndio tunapewa security, like mbona sisi ndio wanoma security? Na sasa ngori yetu sasa ni sasa yao wengine ni mbona hawa ndio wanapewa security peke yake?
Inafaa hivyo bro. Eh. Bro, inafaa kuwa hivyo. Wacha nikwambie the reason why. Nilikuguzia story ya camouflage. Nikakwambia kuna Somalia, Somalia country, kuna materrorist wamejificha mahali Shabab, sababu serikali ya huko ni weak. So wale watu wanaweza jua hiyo camouflage sio sisi, ni wasomu. Unajua ni kama sasa mtu akuje anajua Kikuyu, ni Mkikuyu but ni mwizi.
Nimekupata.
Unaona akijificha Murang'a anaweza jificha sana bila watu kujua, bila watu kujua.
Kujua.
Ama tuseme for example kuna Wakikuyu Uganda na wanaongea kama Kiku. So unaona huyo jamaa akikuja akikaa for example Nairobi tunaweza mjua, but akienda tu Nyeri anabonga Kisapere, wewe utajua ni Msapere wa UG.
Nimekupata.
So the only people who can help us with terrorism are Kenyan Somalis. That's why mi sinanga noma Noordin Haji akipewa hiyo, because tukipata msomo mwenye analipua Kenya tutakuja tumwambie bro, ni nini mbaya? Wewe ndio unajua this guy is not Kenyan because you are the Kenyan Soma, because you will always know. Kenyan Somalis know Somali from Somalia.
Utajua
Sisi hatujui, but them they know.
Si hatuwezi jua. They know.
Anaweza kaa na yeye siku mbili ajue huu jamaa hajatoka Garissa, hajatoka you know those areas, Wajir, Moyale, anaweza jua. So anaweza deal na security better than sisi, because sisi tutaona tu. Unajua Msomali akikuja nikiona ID yake, how will I know bro? Well, for example amechukua ID Moyale, mi ni Karao naitwa Kamau, nikiangalia tunaona Moyale, hata hizo areas I don't even know, maybe hizo Kotulo na Samrat Modogashe, nimwambie oe, I don't even know those, eh?
Hauwezi jua.
But this guy will know because there's always a difference. Wacha nikupatie example na Wakikuyu. Wasapere, mi nilijua nikiwa mtu mzima. Wasapere wa Nyeri huongea different na Wasapere wengine.
Yeah, nasikianga hizo zingine kuna shiothe, siothe.
Unajuanga hey, hey, hey. Unapatanga kamsapere, yani kale kamsapere karenga kanamwambia huo ni Wanyeri. Unaona?
Mimi hata ati huyu sijui ni wa Murang'a huyu. Unaona umejulia wapi?
Hey, mi nakwambia mtu msapere tule oriji. Sasa Somali is the same. Anaweza kuambia huyu ni Msomali wa eh?
Na tu mzee ni kama mzee hivi.
Eh.
Ndio. Hapana, Wajir.
Nakwambia.
Mbia huyu ni wa Mandera.
So mi sina noma Wasomali wakam Kenya. In fact, mi hii niko na very controversial opinion. Sisi kama tungetaka kuwa the kings of East Africa, tunge make sure hizi countries zingine ziko kaa Somalia.
All that wealth will be here. Wealth ya kutoka UG, just imagine vile wealth ya kutoka Somalia iko na tunazusha. Tuko na wealth ya UG, TZ, Rwanda, wote wamecome up as in all the, for example, Somalia has 100 millionaires. All those 100 millionaires live here. Unajua tutakuwa rich sana. Hivyo ndio America udu.
Yeah.
America si waga inaharibingi stability in other countries.
Oh, by the
Russia is coming up.
ndio makantri ziende huko.
Let's start a war with Russia and Ukraine. Unaona? Another country is coming up. Which country is coming up? Libya is coming up. Let's kill them. Okay, another country is Iraq is coming up. Wacha tuwamali. Hivyo ndio America imesurvive. Sisi kama Kenya tungesema, for example, na hii ni controversial by the way, pole kwa kutoka TZ, kama kuna vile tunaweza kuwa kama US. Tuchochee huko hivyo.
Tufanye huko, wapigane huko.
Wasukuma sijui another tribe.
Hii inaweza kuwa si ni M23 tunawaingiza na hapo TZ. Cha Kagame yako game.
That's why unaona Kagame anachukiwa. Anachukiwa because ukiangalia the regional politics, mahali pamoja wakikosa amani for a considerable amount of time, ina affect the rich people.
Ina affect. Na ndio maana tunastay kukuwa na nini?
Wanasema I can't raise my kids. Tembea hapa hivi, umepitia hapa Kilimani, unajua nani wanaishi hapa? Eh?
Nani?
Ni Wasudi.
Ah, by the way.
Because kwa nini?
Uko kwao ni noma.
Hey.
Na sawa na
Wasudi hawajakuja kuishi Mathare, wamekuja kuishi Kibera kweli. It is the Sudanese with money who has Sudan Kenya kanaishi slum in Sudan.
hawa wamekisha Kenya.
Probability ya kudai huko.
Hata wayuko saa hizi.
Yeah, kuna kama Sudanese kama sota Juba. Probability yake kukufa huko iko like 100%. Because kabla atoke hapo, akam, apite border, unaona, na hizo vetting ziko, amesota, apite hiyo community yenye iko kwa border, apite the community after that, the community mpaka afike Nairobi.
Jua kaezi hepa.
Ni very only a Sudanese with money anaweza kama hapo Kilimani.
Na wenye wako Kilimani wanaishi large bana.
Buda wanaishi large. Mimi napitaga hapo mpaka nawaambia, "Hey, thank you very much Juba man." Mimi hata kuna mwingine tunakuaga naye hapa zoezi. Namuitaga Juba man.
Juba man, na wase ile story ati upatia ngodo na gava yukuaje?
Eh. Ha?
Hizo zile story nasikianga watu wakisema ati wanapatia ngodo na gava yao.
Ah. Ah. Ah, sijuangi hiyo story yao, but ile tunajua
Juu sijaiona mwenye amesota hata mmoja.
Wasudanizi wengi wale najua wako na familia majuu because au kuapply asylum inakuwa ni akienda tu embassy ya US aseme I'm running away from war.
Teke teke.
Unaona? Si hata hapa Kenya inakuanga hivyo. Hata hapa Kenya inakuanga hivyo. Msomali akiingia, unajua hatukuwagi tumefunga boda. Hatukuwagi ule mtu mwenye anakuja sababu ya vita, hakuwagi amefungiwa.
Ataingia kama refugee.
Hata kama umetoka Rwanda, utaingia kama refugee, but utaenda kwa refugee camp. Umenishika? But sasa hii ya Kasongo ni kama jamaa kama siingie kwa refugee camp akuje straight tukawangwa.
Akuja kama ameingia mashughuli bana.
Akuje straight tukawangware, kuna vitu zinaitangwa citizen privileges. Hizi ni vitu wewe unazijua. Mimi kama Mkenya, sifai kukua nalipo mshahara moja na jamaa ametoka Buru. Unajua? I am a citizen, bro. Ama si wewe itakuwaje? Wewe unafaa kuwa na vitu kama work permit. Unajua unalipia, unafaa kuwa una work permit yako unalipia. Kama mimi napewa kaso, unapewa kitu kama ka 40.
Na hii vetting yetu tunaongelelea hii, like solution ni gani ya hii vetting?
Eh?
Juu vetting lazima ikuwe hiyo yenye ulikuwa sema ya kuitisha.
Wale majamaa wanaweza deal na hiyo story ni wasomi wa Kenya. Na wasomi wa Kenya ni kama wana side na wasomi wa ile side nyingine.
Kama hizo ID watu wanaweza lipana wapewe fake, basi vetting hata ni ya nini basi iko.
Lakini hiyo ya kulipana mimi naona it is okay. Si nilikuwa nimekwambia sina shida na wasomi hata wale wako hapa. Hata wale magalgale walikuja na wakapata ID. As long as uko na pesa mzee. Ni kama mgeni. Nikikuja kwako Jemo na nimekuja na sukari, maziwa, nakwambia Jemo hii mwezi mimi ndio nalipa rent. Wewe utanifukuza?
Hey, lipa, lipa, lipa.
Nikwambia Jemo ni nini? Wacha nikulipie rent miezi mbili niishi hapa. Si utakubali? Ukikuja na pesa Kenya, sisi tunakukuba.
Tutachukua.
Shida jo ni hawa TZ jo, unakuja kujaza Gikomba jo, unauza t-shirt.
Sikia, chagua nyingine, chagua nyingine.
Jamani Mchaga jo na anauza njugu, unamwambia ndugu unauzaje slippers jo? Si uko uza slippers kwenyu, unaona? Hizo ni kazi za Wakenya wenye hawana do. Hiyo story ya Waburundi kuuza kahawa, hiyo ndio kitu italeta shida.
Ama jamaa hata jina yao ya pili hata sijaisoma, nasomanga tu ya kwanza na Hashon. Sikia buju, hiyo jina ya pili uelewangi bana. Jina iko na letters karibu 15.
Sasa hiyo ndio inaletanga vita because sasa Mkenya amesota atakwambia, unajua Mkenya amesota, opportunity ni hoka, you know.
Na wewe sasa huko ndio unakuja.
Na sasa wewe sasa umekuja kutoka kwenyu, umekuja na birika, so itakuwa bro.
Na sasa ujue ngori ni mpaka mabazengo wanaelewa Kiswahili vizuri.
Wanaelewa buda, si unajua wanaongea Kiswahili. Wanaongea Kiswahili huko kwao. The only thing what change ni pronunciation.
But mnaelewana vizuri.
Mnaelewana vizuri because for example wale nimeongea nao kama njaa wanasemaga njala.
So it's the same word.
But mkiongea hamwezi kosana.
So akiongea na Wakenya for like 2-3 months, hata ile accent itaanza kuisha, aanze kusema njaa bala ya njaa, bala ya kusema kukomaa wanasemaga kugomala.
Hiyo njala.
Mtoto wangu amegomala. Wewe unasema mtoto wangu amekomaa.
Amekomaa.
It's a very small difference. Nabongaga nao nika difference kadogo tu.
Lakini wanaelewa sana.
So akikuja anaweza kuka clean up haraka haraka. Unajua ni the same language.
Na unapata ne bana amezungu, lakini majamaa wanakuanga na stamina mzee.
Ah, but alafu unajua sasa Wakenya wengi waga wa confuse na Waluya. Because accent yake
Na pia wote tu hairstyle tu kuanga the same. Sijui kama ushai notice. Turefu, tukonde, tu hairstyle hivi, afro hivi.
the same. Kwanza wa Rwanda manzee jo, wao mademu wenye, unajua mademu wa Rwanda ni warembo sana. I am speaking from personal experience. Wacheni kuringa ati mnajifanya ati mnataka wa Rwanda peke yake. Si tuko hapa, mmekuja kwetu. You have to pay. It is called.
Wa Rwanda mimi hata saa nyingi kama ndapiga shughuli ya kumari bana, lazima niingie Rwanda mzee.
Kuna kama Rwanda kamoja kalikuwa kameni mix mbaya manzee jo.
Kam Rwanda.
Na kalichukuliwa na Mrwanda manzee. Karibu karibu niingie kwa hiyo bandwagon. Warudi kwao.
Watu waende kwao bana.
Waende kwao bwana.